Washiriki, nataka nikiri kuwa nimependezwa na kauli mbiu ya shughuli hii ambayo inasema miaka 25 ya kutumia sheria kama nyenzo ya kuboresha maisha ya wanawake. Miaka 25 kutumia sheria kama nyenzo ya kuboresha maisha ya wanawake. Kwani ni dhahiri kwamba sheria ni nyenzo kuu ya ufikwaji wa usawa wa kijinsia na ustawi wa wanawake. Na kama nilivyowahi kusema huko nyuma, maendeleo ya wanawake ni maendeleo ya watu wote, na kutoa kipaumbele kwa wanawake ni jambo la lazima. Sasa kwa kutambua hilo, serikali imekuwa ikifanya jitihada ya jinsia na kuongeza ulinzi kwa wanawake na watoto. Mathalan, mwaka 98, 88, no, 98, ambao pia Dr. Mhoja amesema hapa, serikali ilitunga sheria ya makosa ya kujamiana ambayo kwa kiasi kikubwa imesaidiwa au imesaidia kutia hatiani kwa watuhumiwa wa kesi za ubakaji na makosa mengine ya kujamiana. Mwaka 99 serikali ilifanya maboresho ya sheria ya ardhi ili kuongeza ulinzi wa haki za wanawake kwenye umiliki wa ardhi kuanzia mijini hadi vijijini. Sasa nikiwa kama muongozaji wa masuala ya haki za kiuchumi kwa wanawake chini ya jukwaa la Kizazi Chenye Usawa, ninatambua nafasi muhimu ya ardhi katika ustawi wa uchumi wa wanawake. Na Dr. Mhoja ameisema kwa mbwembwe na msisitizo wote, nami nakubaliana naye, kwani takwimu zinaonyesha asilimia kubwa wanaojishughulisha na kilimo kama alivyosema ni wanawake, na ardhi ndio msingi mkubwa wa kilimo. Sasa unamtaka mtu akazalishe kwenye ardhi ambayo haimiliki, aidha analima halafu alipe, au analipa kukodi ardhi halafu ndiyo alime. Sasa hiyo inabidi pia tuiangalie vizuri. Lakini pia kutokana na baadhi ya mila na desturi zetu, wanawake wanashindwa kumiliki ardhi, na baadhi ya maeneo hata mavuno wanayolima wenyewe wakishavuna inakuwa sio mali yao, ni mali ya Bwana. Kwa hiyo hili nalo ni la kulitizama vizuri. Kwa hali hii ni dhahiri kwamba tunahitaji sheria madhubuti kuhakikisha wanawake wanashiriki kamilifu katika umiliki wa rasilimali hususan ardhi. Natambua na kama mlivyosema hapa, pamoja na jitihada hizi nzuri, bado kuna sheria nyingine zinazozorotesha sheria zile nzuri tulizoziweka kama vile sheria ya ardhi za kimila. Hii nayo inazorotesha utekelezaji wa sheria ya ardhi iliyotungwa na serikali. Kimsingi, ndugu zangu, sina tatizo na sheria ya ardhi na sheria za urithi za kimila ambazo zinazingatia haki, ila katika karne ya 21 inashangaza sana kuona mtu anasimama na anapinga mwanamke kurithi mali ardhi aliyoiacha mume wake. Inashangaza kwa sababu kama mume ameondoka, atakayetunza wale watoto ni nani? Ni mama, ni mke, na lazima awe na nyenzo za kutunza hao watoto. Sasa jamii ikimnyang'anya hizo nyenzo, sijui watoto wanakuzwaje. Na kwa kweli hakuna atakayejitokeza kuchukua watoto wale kutunza, anaachiwa mwenyewe mama. Na hapo ndipo tunapozalisha panyarodi. Hapo ndipo tunapozalisha panyarodi. Kwa hiyo tuangalie vizuri. Lakini hii pia inanipeleka kwenye pointi nyingine, kama sheria ndiyo kila kitu. Niseme tena pia kwamba najua kwamba kumekuwa na jitihada za kufanya maboresho mengi ya kisheria ili kulinda haki za watu na kwa mahsusi haki za wanawake na watoto. Mathalan, mmesema wenyewe pia hapa kwamba mabadiliko ya sheria za uchaguzi na sheria za vyama vya siasa kuweka mifumo ya kuhakikisha ushiriki sawia wa wanawake. Kama mnavyoelewa kwamba hivi karibuni, na in fact ni kesho, natarajia kupokea ripoti ya kikosi kazi cha vyama vya siasa niliyoiunda. Na katika ripoti ile Nategemea vyama vya siasa watakuja, kwa sababu walininong'oneza nilipokutana nao. Watakuja na mapendekezo ya marekebisho sheria ya uchaguzi na sheria ya vyama vya siasa. Kwa nadhani katika moja marekebisho, kwa sababu ndiyo hadidu ya rejea niliyowapa, kuangalia ushiriki wa wanawake kwenye shughuli za kisiasa. Kwa ni imani yangu kwamba watakuja na mapendekezo na nitakapoyapokea niwahakikishie kwamba serikali itaanza kuyafanyia kazi mara moja, pamoja na ile kazi inayofanywa sasa hivi na tume ya kurekebisha sheria kuangalia maeneo mbalimbali ambayo WiLDAF na wadau wengine wa sheria wameyaonyesha. Kwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya WiLDAF, nimesikia ukizungumza juu ya mabadiliko ya sheria ya ndoa ya mwaka 71, swala ambalo pia limekuwa ni kilio kikubwa cha watetezi wa haki za wanawake kwa muda mrefu. Watu wamekuwa wakililia swala hili, lakini waziri amesema vizuri hapa kwamba hilo nalo tayari limeanza kufanyiwa kazi. Lakini nimesikia wadau wengi wakilalamikia hii, hasa wengine wanasema umri wa ndoa wa miaka 18, wengine 21. Nadhani mtakapokusanya maoni ya wadau mtafika mjue wapi. Lakini nilikuwa nasema katika masuala haya kuna mambo ambayo pamoja na sheria kuwepo, lakini bado kuna mambo ya ajabu ajabu yanatokea. Tumeona kesi ile juzi Umasaini kule, mtoto wa miaka 15 wa kike anapata kisago kwa baba la miaka 60. Hawakuelewana huko, mambo sijui gani. Lakini hebu fikirieni, wote tuna watoto hapa. Katoto kako kwa miaka 15 cha kike, kweli ana akili ya kuendesha nyumba? Ana akili ya kusema atunze bwana, afuate sijui nani anayoyataka? Wengine utawakuta nje anacheza nage na wenziwe. Sasa mtoto anakwenda kupata kisago, lakini kwa kweli hajatimia. Kwa hiyo twendeni tukatizame vizuri mambo kama haya, yanasikitisha sana sana sana. Lakini nilisema huko nyuma kwamba je, sheria peke yake tumeshazitunga, tumeshazichangia, zimeanza kufanya kazi, lakini bado mambo yapo. Je, sheria peke yake ndio solution? Sheria peke yake sio solution. Lakini nimefurahi kusikia hapa mmefundisha paralegals, wale watoa huduma za kisheria, wengi wako huko. Kinachotakiwa hapa ni elimu. Elimu kwa jamii, elimu kwa Watanzania, elimu ya sheria zilizopo, kwa nini sheria imetungwa, ina malengo gani, na adhabu zilizoko kwenye sheria hiyo. Kwa bahati mbaya, sheria hizi tulikuwa tunazitunga kwa Kiingereza, ambapo hata hao paralegals wetu maeneo mengine walikuwa hawawezi kuyatafsiri vizuri. Ni faraja kwamba sasa tunazitunga sheria zetu kwa Kiswahili. Tunatafsiri.